Kwanza hongera kwa mchezo.
Shukrani sana.
Kwanza tumekiona kikosi cha leo, Pacome Noah Aucho, hebu tuambie nini
Umeona, no Pacome, no Aucho, no Yao Kouassi Attohoula. Umeona? Lakini mwisho wa siku matokeo tumeyapata mazuri kwa upande wetu sisi. Sisi tunaojua football, haya ni matokeo mazuri kwa Yanga. Umeelewa? Hamna matokeo. Kwa hiyo mimi nataka kuwaambia tu kikosi hichi ambacho amecheza nacho leo na tukapata matokeo mazuri ambayo tumefurahi nayo. Tunaenda, yaani huyu Mamelodi tunaenda kumtolea kwao. Kwao. Kikosi kitakuwa kimekamilika na tutaenda kumtolea kwao.
Kwao.
Hapana, yaani hapana, huku tunatamba kwetu kwetu, kwao kama kwetu.
Kwa jinsi
Kwao kama kwetu, kama Mandonga.
Kote tunatamba.
Kwetu kama kwetu, kwao kama kwetu.
Kama upepo.
Na ile kauli ambayo mlikuwa mnapenda sana kuitumia kwamba kwa Mkapa Yanga hachomoki, leo imekuwaje?
Yaani hachomoki vipi?
Mtoka na yani, huyu atakayekuja yoyote kushindana na Yanga kwa Mkapa lazima atoke na kitu chochote kile.
Sio kauli zetu, hatuna kauli hizo sisi.
Za makolo ya popote
Sio kauli zetu hizo. Sisi football tunaijua, tuwezi kuzungumza vitu kama hivyo. Sio kauli zetu.
Leo mnaikataa.
Sio kauli zetu hizo sisi. Mnaona gani mwana tuambie.
kwa Mkapa atoke kauli za makolo hizo
Dada, nataka tukwambie jambo moja, sawa? Hii mechi leo ni ya muda, muda mwenyewe ni hiyo unaomuona, sawa. Hii simu nimemtengenezea muda, sawa, kwa ajili ya kuwapigia Mamelodi.
Watu wenye bahati gani?
Hatimaye wamepokea, wamekuja wakiamini kwamba wanakuja kupata matokeo. Tumewashangaza viongozi wetu, walisema tutawashangaza na tumewashangaza. Yanga tumecheza leo kwa kuangalia kikosi chetu, unaweza ukasema kama tupo wiki, lakini kiuhalisia mmeona mpira ulivyopigwa. Hii ndio maana ya kutia pesa kwenye mpira, sawa. Wachezaji wakiwa na level moja, unaona leo Nungunungu amegeuka kuwa Rodri. Nungunungu kawa Rodri wa Man City. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa kwetu kapata draw, sawa? Kapata draw, Pacome hayupo, Yao Yao hayupo, Amani Aucho hayupo, sawa? Aziz Ki kapata majeruhi. Sijui umeelewa? Kule kwao kuna kauli tumeandika hii. Onesha.
Tuanzie tu kwa Madiba.
Twende kwa Madiba, nimewaelewa viongozi wetu kwa nini waliandika hii. Walijua kama hii mechi inaenda kuisha kwa Madiba, sio hapa. Kwa Madiba tunaenda. Yaani hivi tunaenda laki sita, laki tisa, laki ngapi tunaenda kwa Madiba.
Maana ya kwamba Yanga bila Pacome, bila wachezaji wengine ambao wamepata injury, haiwezi kuwa Yanga.
Yanga sasa hivi nikwambie kitu, haimtegemei mchezaji, si umeelewa? Wachezaji wanakula vizuri, wanaishi vizuri, wanalipwa vizuri, wanajitoa kweli, kwa sababu kuna upendo. Habari za uchawi tumeweka pembeni, habari za unafiki tumeweka pembeni. Sasa hivi onyesha kiwango utacheza Yanga, na ndio maana unachokiona hiki
Lakini tumeona kuna paka ambao alipita pale.
Makolo yamepigwa gol, makolo skendo. Hizi ni skendo za makolo na tumezijua. Aliachia paka kolo na tumemuona, sio sisi. Sisi tunaamini kwenye mpira na Mungu aliye juu.
Mwezi mtukufu hatuwezi
Neno moja kwa Ally Kamwe. Ally Kamwe, mimi kama mwenye nani, katibu wa makumbusho, sawa, tawi la makumbusho, ulikuja juzi nikakwambia hatutokuangusha, sawa, na kweli kaka kijana, kazi zako tumeziona, sawa, umetoa hii slogan tumeielewa leo maana yake. Dogo anafanya kazi, hakuna msemaji kama Ally Kamwe. Hakuna. Na Ally Kamwe anaenda kuongea kwa Madiba. Madiba inaenda kukaa kimya kwa mtoto mdogo Ally Kamwe. Ally Kamwe baba, tunakupenda wana Yanga.
Geza kwa sababu kocha Mamelodi alipenda sana, akasema anaitazama Yanga kwa siku 10.
Waye.
Kwa hiyo Yanga haimsumbui. Nashangaa leo alikuwa ameweka mkono kichwani kwa anahangaika hajakaa dakika 90. Ile ndio Yanga Afrika.
Kaenda hadi golini.
Yeah, umeelewa?
Kwa maana ya kwamba alikuwa anaisoma Yanga lakini kashindwa kuifahamu.
Yeye kashinda kwa sababu master ni mmoja Gamondi. Kwanza hao Mamelodi yaani kombe la kwanza kwenye ligi South Africa kupewa mikono na Master Gamondi, ule Master Gamondi kama ulijui ile. Kama ulijui ile. Yeye ni katika kombe la ligi wa kwanza kupata katika kombe na kuelekeza mimi Kamuso kwamba kombe amepewa na Master mmoja Gamondi.